ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، kwanza ndugu zangu Waislamu, hapana budi isipokuwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukutanisha tena katika Jumamosi hii, katika Jumamosi iliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo tupo katika ukingo wa kumi la mwanzo, kumi la rahma. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie somo zetu, atutakabalie ibada zetu kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijampa mkaribisha ustazi wangu, mwalimu wangu Ustaz Sabri, kwanza napenda kukumbusha kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema katika surati Al-Fatiha aya ya 4 ambapo ni sura ya 48, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu as-samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Sadaqallahu al-azim. Yeye ndiye aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za waumini ili awazidishie imani juu ya imani zao, na ni ya Allah pekee majeshi ya mbinguni na ardhini, na Allah ni daima mjuzi wa yote mwenye hikma. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla sijamkabidhi mwalimu wangu Ustaz Sabri kutupa mawili matatu, nataka kumuuliza maana sakina. Ustaz Sabri, please. Ni utulivu kama alivyosema mwalimu wangu anatuambia hapa, as-sakina ama amanatu ni utulivu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema anawatia utulivu wa ummi katika nyoyo zao ili waweze kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja na kumhimidi. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote katika maisha yetu. Kwa haya machache sitaki kuendelea sana, nimkabidhi Ustaz Sabri. Ustaz Sabri, tafadhali mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Taqaddasat Asma'uhu kwa kutukutanisha tena katika kikao cha kheri, na alhamdulillah namshukuru tena Sheikh Salim barakallahu fihi kwa kutupa introduction nzuri, na kwa kuwa muda nao umeyoyoma, inshallah tumebakisha dakika kama 20. Vile vile tutakuwa tuna dua kabla ya kufutari. Kwa hivyo naomba niende moja kwa moja katika mada ambayo niliamriwa. Kwa hakika sikuipendelea mimi kuizungumza ama sikuichagua mimi, lakini wakubwa zangu nao ndio wenye amri katika community yetu hii wameniomba nizungumze kuhusiana na the role of Ramadan in shaping our Muslim youth. The role of Ramadan in shaping our Muslim youth. Nafikiri katika wiki iliyopita tulijaribu kuzungumza kwa mukhtasar vipi tunaweza kubadilika katika mwezi wa Ramadhan na mabadiliko hayo vipi yanaweza kutusaidia kuyachukua nje ya Ramadhan. Lakini lecture ile ilikuwa kwa ufupi na ilikuwa mostly in our target adults, watu wazima. Lakini leo more specifically tutawa target, tutawahusisha vijana ambao naona hawako wengi hapa, lakini wako kidogo, alhamdulillah. Kwa hivyo vipi Ramadhani inaweza ikatusaidia, Ramadhani, mchango wa Ramadhani katika kumfanya kijana wa Kiislamu awe kijana barabara wa Kiislamu. Nafikiri nafahamika nikizungumza hivi. Nafikiri nafahamika nikizungumza hivi. Now, we want to look in this short lecture, maybe 15 to 20 minutes, how can Ramadan help me and you as Muslim youth, right? Kwa sababu ile age ya Kiislamu ambayo inatakiwa kijana katika Uislamu ni tofauti na kijana katika wengine wanapo define. Perhaps wengine wanasema an adult Anatakiwa afike miaka 17 au 18 na kuendelea. Lakini sisi katika Uislamu tunasema kijana ni yule mtu ambaye amebaligh. Basi anaweza kawa 14, anaweza kawa 15, anaweza kawa 16, as long as mtu huyo atakuwa amepata hizo alama miongoni mwa alama za kubale, basi he or she lazima mtu huyo atakuwa majukumu ya kisheria atakuwa yamemkabili. Nakumbuka kadhia hii tukisoma na shekhe wetu, Allah yatul umra, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Allah atil siha wal afia, Mungu ampe afya njema, Sheikh Ali bin Isa bin Suleimani Shamakhi hafidhahullah wa raah. Alikuwa akitufunza katika kitabu kidogo hicho, lakini kilikuwa kitabu kina mafunzo mengi sana, kikiitwa Talqinu Subyani ma yalzimu ala al-insan, kumlakini mtoto au watoto kwa mambo ambayo yanampasa mwanadamu ayatambue. Na miongoni mwayo mafukaha wingi tu wa madhehebu mingi tu, Shafi, Hanafi, Maliki, baadhi Shia, wote hili swala la ujana au age limit ya ujana wamelipa kipaumbele kwelikweli, na wanasema kwamba fa idha wajada sabiyu, atapofika au atakapopata mtoto miongoni mwa alama ambazo zimetajwa za kubale, basi wajaba alayhi bi ahkami albaligh. Kwa hivyo mtu atashapopata zile signs tu, the signs of maturity, kuota nywele, kuanza kuota ndoto na mambo mengine, having dreams and those kind of things, those kind of signs, he or she will, it will be compulsory, it will be obligatory upon him or her to observe the Islamic rulings. So sala ikiwa mtu hasali atapata dhambi. Ikiwa mtu hafungi atapata dhambi kwa sababu tayari amefika kile kiwango ambacho anatakiwa afikie. Kwa hivyo hapa ndipo tunapopatizama. Not only that, lakini Uislamu vile vile Qur'ani tukiipekua tutaikuta kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu ametupigia mfano katika Suratul Kahfi, sura ambayo alhamdulillah tulio wengi tunaisoma katika sura ya Yaumul Jumaa on Friday. Ni sunna kusoma Suratu Al-Kahfi kama tunavyotambua. Na katika Suratul Kahfi imeitwa sura ya pango, the cave, the chapter of cave, the cave. Ndani ya Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu amezungumza specifically kuwataja vijana. Katika Suratu Al-Kahfi Mwenyezi Mungu anasema baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunakusimulia naba'ahum bilhaqi, habari zao hao. Nani hao? Innahum fityatun amanu birabbihim, walikuwa ni vijana, hawakuwa vizee. Kwa lugha nyingine wanasema vibuda, hawakuwa vizee hao. Kulikuwa vijana kihistoria walisimama dhidi ya kiongozi alikuwa a tyranny ruler, kiongozi alikuwa mbadhirifu kwelikweli, kiongozi ambaye alikuwa ukisema wewe unashuhudia Mungu mmoja, alikuwa anakuchoma moto, alikuwa anakuingiza katika mafuta ya moto kabisa na kukanga. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Hawa vijana walisimama kidete, ngangari kabisa, sio ngangari ya kisiasa tuifahamu, lakini kuna ngangari ya kidini vile vile, sawa sawa. Walisimama, warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi, sisi mola wetu ni huyu huyu mmoja tu, lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutamwabudu mwingine yote. Wewe king, wewe ruler, tunajua unatawala, una utawala wote, una nguvu, lakini sisi kukusujudia wewe katu abadan haitatokea. Kwa hivyo tumepigiwa mfano na mifano mingine yapo mingi katika hadithi na katika tarehe yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza na vijana tu ambao walikuwa vijana wadogo kama kina nani, kina Ibn Abbas, eh? Ibn Abbas alizungumza naye akampa wasia, ilhali alikuwa kijana, ihfadhillah yahfadhuk, akamhifadhi Mwenyezi Mungu nawe atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu ndio utamkuta mbele yako katika kila kitu, atakuwa anakulinda. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billahi. Hadithi ndefu. Ukitaka kuomba, ukiwa na maombi yoyote, una malalamiko yoyote, muombe Mungu, eh? Mpaka mwisho wake. Kwa ufupi, hii marhala, hichi kipengele cha ujana, basi Uislamu umekizungumzia kwa vizuri zaidi. Lakini sasa hapa tunataka kuzungumza specifically kwa kutaka kufahamu vipi Ramadhani inatoa mchango gani katika kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu hawaendi kombo, eh? Ramadhani siku zote kwa vijana itakuwa ni it is Ramadan always offer to youth an opportunity To reflect on the bounties and the faculties from Allah. Kwa hivyo kwanza hii Ramadhani kwa vijana inawapa opportunity, ni golden opportunity, inawapa fursa vijana kufanya nini? Kureflect, kutizama, kurudi nyuma na kutizama zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amewaneemesha vijana. Sote tuna neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu katuneemesha, lakini ujana vile vile neema kubwa. Nakumbuka katika hadithi ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, jivunieni au fanyeni kazi. Take advantage of five things before you face the five things. Yeah? Take advantage of the five things. Tumieni uzuri mambo matano kabla hayajakupateni matano. Hadithi hiyo imezungumza mambo matano marefu, lakini miongoni mwayo Mtume kataja wa shababaka qabla haramik, shababaka qabla haramik, ujana wako utumie uzuri kabla hujakonga. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa kijana pale ndo unakuwa ni task force, unakuwa una nguvu, unafikiri uzuri, eh? Na hususan hata kiafya vile vile, mtu kijana afya yake bado inakuwa ni nzuri ukikompea na mtu ambaye kidogo umri wake utakuwa umesogea. Kwa hivyo ni kipindi kizuri cha kwanza ku reflect neema za Mwenyezi Mungu. Chakula hichi Mwenyezi Mungu anatupa, vinywaji, siha, nguvu. Kwa hivyo we need to take advantage of this kind of things. Siha hii Mwenyezi Mungu, ukiwa kijana usitumie vibaya, kwa sababu saa nyingine ukiwa ujanani hapa unakuwa mtu saa nyingine unafanya bad choices, yeah? Unahisi kwa kijana kwamba we have this kind of saying, we say, well, I'm still young, innit? We say that, don't we? We say, I'm still young, and it's very famous kind of saying here in England. We say, I'm still young, isn't it? Mimi bado kijana. Kwa hivyo hata kama kuna mambo kidogo nahisi atakuathiri kwa kuwa wewe ni kijana, unaona bado kidogo naweza nikavuta kidogo. Lakini uhali halisia unatuonyesha kwamba watu wanakufa, watu wanaumwa, ile hali ni vijana. Kwa hivyo ujana ni stage ambayo muhimu sana. Tukiondoka hapo vile vile ni kama tulivyozungumza kwamba ujana vile vile hii Ramadhani inatukumbusha kwamba Ramadhani is a golden opportunity for change and confront shaitan. Of course sisi kama vijana au vijana waliokuwa chini yangu mimi na 38 sasa nakwenda 40 naelekea utu uzimani huko. Lakini vijana vile vile unaweza kutokea katika kipindi hichi ukazongwa na hormones za kibiolojia za kimwili, ukazongwa na fikra za kimarafiki, ukazongwa na media, unazongwa. Kwa hivyo shetani vile vile anakuwa anakuzonga sana kidogo. Unapokuwa mtu mzima, kuna mambo mengi unakuwa unaanza kurudi chini, matawi ya chini wanasema, unaanza kurudi matawi ya chini, unaanza kufikiri mara mbili mbili, bwana mimi mtu mzima bwana, nishajukuu au na watoto. Kwa hivyo hata uendeshaji wangu wa gari itakuwa tofauti wa kijana, na ndio maana sheria vile vile za vijana huwa kali mno, unafahamu, kwa sababu kidogo katika kufikiria kidogo aqibatul umuri au consequences of things inakuwa kidogo tofauti. Kwa hivyo huu ni stage ambayo shetani anakuwa hapa anazidi kukoleza ule moto. Mwenyezi Mungu akatuambia kuhusu shetani, anasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaitan is your worst enemy. Fattakhidhuhu aduwwa, make him to be your number one enemy as well. Of course you have an enemy, you have to regard him as your worst enemy. You can't make shaitan to be your friend. No, you can't. Lazima ujue kwamba ana mbinu zake. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kazi yake ni moja tu. Yeye hutaka, innama yad'u anapiga dawa. Daa yad'u manake kuwalingania, kuwaita. Da'utu fulanan manake nimemwita. Si ndio tunasema dawa manake tunaitana, si ndio? Na huyu shetani pia ana dawa yake. Innama yad'u hizbahu, hakika yeye huwavuta au huwavutia hizbahu, kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe pamoja katika huo moto, wal iyad billah. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hivyo na yeye anafanya kazi. Ramadhani kafungwa kama tunavyozungumza hadithi maarufu ile, watusaffatu shayatin, huyo king wao mwenyewe shetani amefungwa na wajukuu na vitukuu na virembwe wamefungwa, lakini wakimaliza Ramadhani wanafanya nini? Wanakuja tena kwa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya, si ndio? Tunasema hivyo, wanakuja tena. Sasa hii Ramadhan to us, Ramadhan should be a golden opportunity for us to actually to combat and fight against shaitan. Hiyo ndio legacy kubwa ya Ramadhan kwa vijana, kwamba tukiweza kujicontrol na shaitan from smoking, from whatever harmful habits that we can have, rebelliousness, rebellion. Kuna watu hapa kidogo vijana tupo, hatuwalaumu sana vijana. Mimi sipendi kuwalaumu sana vijana. Mimi napenda, I like promoting youth. I don't like attacking youth. This is my methodology. Na siku nyingi nasikiliza mashehe, baadhi ya mashehe wetu wanapenda kuwalaumu vijana. Vijana wa sasa wamebadilika. Vijana wa sasa wana tabia ya chafu.
Kana kwamba watu wazima hawana tabia chafu, kana kwamba watu wazima hawafanyi makosa. No, I don't like attacking our youth. I like promoting our youth. I like giving hope to our youth. Because I know and I believe firmly that our youth are the backbone of this religion. Asije akakudanganya mtu yoyote bana, eti wazee tuliobaki au waliokuwepo wao ndio rasilimali ya dini hii. No. Of course rasilimali sikusudii kwamba wazee si muhimu. No. Sisi katika dini yetu tunamkirimu na tunamheshimu kila mtu. Lakini kihistoria, when you go back to our history, a lot of changes have been made and done by the youth, the Muslim youth. Watu kama Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, awwalu man aslama min as-sibyan, katika watoto sasa kabisa yeye ni wa mwanzo katika kusilimu katika watoto. Watu kama Sayyidina Abu Bakr ibn Siddiq ridwanullah alayhi radiyallahu anhu alisilimu ile hali ya kuwa kwamba aliingia Uislamu ile kuwa chini ya below 40, inasemekana 38 kama sikosei hapo. Umar ibn al-Khattab na ujahili wake wote alikuwa nao kabla ya Uislamu, lakini alislimu before, I mean below 40, na mmeona, na ndio maana akaitwa Al-Faruq Umar ibn al-Khattab. Ma maana Al-Faruq? The distinguisher, the distinguisher. Umar alipoingia radhiallahu anhu, manake uliona tofauti ilikuwepo sasa baina ya kuslimu kwa Umar na kutokuslimu kwa Umar, tofauti ilionekana, ndio akaitwa Al-Faruq. Kaja kutenganisha sasa kwamba ile batili muona kule na haki muona kule. Kuna kitabu kimoja kizuri kinaitwa Ahla Samar fi Sirati Umar, kitamu sana hicho, maanake soga tamu katika maisha ya Saidna Umar. Na viko vingi tu, vingine vimekuwa translated na katika English. Ukienda kumsoma Saidna Umar, maanake utamkuta huyu was one of the greatest geniuses. He was so genius. Abqariyatu Umar na vingine hivyo. Alikuwa genius, lakini kaanza katika ujana. Kwa hivyo hii nadharia ya kusema kwamba bado mimi kidogo nina muda, I'm still chilling, I'm still young, hii ni nadharia potofu kama ile tuliyozungumza wiki iliyopita. You can't teach an old dog new tricks. Nakumbuka ile. Ikiwa mtu akishakuwa mtu mzima eti hawezi kubadilika. Ile nadharia potofu haitumiki katika Uislamu. Of course watu hawa waliotunga hizi proverbs and sayings and hawa wametumia wao katika kimsamiati kwa faida na maslahi ya lugha, that's fine, lakini katika dini hatuwezi kutumia misamiati kama hayo, hayakubaliki. Na aya nyingine, alladhina la tattabi'u khutuwati shaitan, ukijiona kijana kidogo unaanza kwenda kombo, hatua za shetani maana yake unazifuata. Sasa who are the real Muslim youth? Vijana wa kweli hasa wa Kiislamu ni vijana gani na wanatakiwa wana tabia gani? Sitaweza kurefusha sana kwa sababu tutakuwa na dua kabla ya adhana inshallah. Kabla nataka nizungumze hapa kidogo tu. The real Muslim youth, vijana wa kweli hasa wa Kiislamu wanatakiwa wawe gani? Vijana kweli wa Kiislamu hasa wanatakiwa, these are the youth or the group of youth who make this Ramadan a turning point of their lives. Okay? Ni vijana ambao wataifanya hii Ramadhani kuwa ni sehemu au ni sehemu ya kubadilika, a turning point. Of course, kama tunavyozungumza kwamba ukiwa kijana mambo mengi yanakupitikia, na saa nyingine you get to the state of confusion. Okay, you get confused. I was confused when I was very young. Of course, we do make bad choices and everything. Sometimes we don't have this so-called self-control. We lack self-control sometimes. Ndio maana kijana saa nyingine unaweza ukakosana naye hivyo kidogo akakuhamakia, au na wazee pia wanafanya hivyo jamani. Hatuzungumzi kwa attack vijana tu, lakini tunasema Ramadhan to Muslim youth is a turning point. Wanasema tulikuwa hivi, lakini sasa tunakaa kitako. Tunakaa kitako, Ramadhani hii tunaitumia vizuri. Isitoshe, real youth, the real Muslim youth always use their youthful energies to stand up for the night, at the night prayer, and ask for forgiveness for all the disobedience and the sins that they have committed outside Ramadan. Hii hapa ndipo ambapo tunatakiwa tufike. Vijana wa Kiislamu lazima tufike hapa kwamba inabidi mtu ufike pahali uanze kujuta, na ndio Ramadhani imekuja kutusaidia. Mtume anasema man qama Ramadhana, yoyote ambaye atasimama Ramadhani, kijana au mtu mzima, lakini tunawatarget vijana hapa, imanan wahtisaban, wholeheartedly, with the hope that he will receive rewards from Allah sincerely, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yote yaliyopita yatakuwa yamesamehewa. Kwa hivyo hapa ni mtu ambaye kijana lazima akae kitako azungumze na Mola wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajijua kwamba mimi labda kuna matukio mengi tu hivi sasa. Hivi karibuni tumesikia matukio mengine subhanallah ya kutisha tu, horrifying events, horrifying events.
Kule London kuna kijana wetu vile vile tena wa asili yetu kabisa wa kutoka nyumbani. Sisi hatufurahi akifa kijana yoyote, lazima tufahamiane. Hatufurahi hata asiwe Muislamu. Akifa kijana yoyote kwa vifo kama hivi vinatokea, mtu anapigwa kisu, stabbing, eh? Watu wanapigwa visu au what they call knife crimes, and kuna gang crimes, ile vikundi hivi vya watu wanajiorganize, wanajifanya wao ni gangsters and everything. Kabla ya hapo mji wetu huu Slough, tunamkumbuka ndugu yetu Ismail, si ndio? Tulikuwa tucheza naye mpira pale, almarhum, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu ampe amlaze mahala pema, naye vile vile alidhulumiwa kwa kuchomwa visu akafa maskini, Mwenyezi Mungu amjalie awe amekufa shahidi. Tuna hilo jingine tumelisikia katika, hawa ni watu ambao wako kwenye community yetu guys, na sitoshe kuna wengine hawajafa, wako hai, lakini still wapo katika custodies. Kuna wengine ambao watoto wetu kabisa, na lazima ikuume, usipite ukaanza kufanya shere, mtoto fulani yule kafungwa, mwache amfike ya kumfika. Wewe pia una watoto, hata kama huna watoto, wewe ni Muislamu bwana. Muislamu ana two families, his own individual family and he has a global family. Eh? Una familia yako ya watoto wako wawili, watatu, wanne, that's a little family that you have, watano, sita, but you have a global family. And that's why we should feel pain when we see our brothers are being exploited and tortured and killed around the world, wherever they are. Why do we mourn about Palestinians? Why do we mourn about what's happening in Gaza? Why? Are we related to Palestinians? No, we are not Arabs, are we? No, we are Zanzibaris. Of course, some of us have some mixture, tumechanganya damu, lakini we are not Palestinians, we are not Saudi Arabians, we are not Omanis, we are not Kuwaitis. Lakini damu ya Muislamu popote inapoanguka, ikiwa Siberia, ikiwa Nigeria, ikiwa North Africa, South Africa, East Africa, popote lazima kama Muislamu atakuumia. Nahnu nataallam bialamihim. Hivyo ndio Uislamu unatufunza. Kwa hivyo ukisikia mtoto wa Kiislamu hata ikiwa wa Kiislamu manake ume zaidi kwamba kachomwa kisu, uanze kufikiri subhanallah, la ilaha illa Allah, it might be my son, inaweza katokea kwa mwanangu au kwa mtoto wangu wa kike. Kwa hivyo sisi kama jumuiya, sisi kama Waislamu tuna mikakati ipi kuhakikisha kwamba vijana wetu nao hawatoingia katika masuala kama haya? Kwa sababu hayo magengi nasikia huko kwingine huko East London yameshamiri kweli kweli. There are a lot of gangs and our children, our East African children are involved. Our youth are involved in those gangs, and some of them are gang leaders. They are gang leaders. These are not storytelling. These are realities. These are facts. These are facts. And who is responsible for that? Well, I'm not going to attack them directly. I'm going to attack their parents as well. Of course, they are part of that mess. They are part of that crime, but their parents as well are part and parcel of that kind of negligence. Of course. Okay, wengine watasema hatukuweza kuwa, usifikirie kwamba mtoto hatukuwatelekeza watoto wetu, lakini tunazungumza masuala ya tarbia, masuala ya malezi. Mwenyezi Mungu, mtoto mwenyewe akiwa hataki kuongoka ni kheri yake. Lakini wewe kama mzazi unatakiwa ufanye nini? You need to play a role as a parent, as a dad or as a mother, to make sure that your son or your daughter is going to go on the proper path. That is your role. Sio kumpeleka skuli tu akasome science. There's nothing wrong with that. Sio unataka apate A stars, apate first class degree, Cambridge, University of Birmingham, University of whatever university is, that's fine. Lakini how about the moral training and the moral guidance? Baadaye tena mtu anakuwa anafika pa kufika, au mtu unakupigia simu ustadhi au maalim, sisemi mie kwa unapigwa mie simu, tunapigiwa simu viongozi wengi hapa. Ah, itabidi bwana unisaidie katika kulea huyu kijana bwana hasikii. Hey, nikusaidie mie kulea kijana 40 ana 16, 18, 19, 20. Mimi nitakusaidia kulea vipi bwana kijana? Na wangu mie wale pale nanga zinapaa. Sijui hatima yao itakuwa vipi. Kwa hivyo jitahidi mwenyewe bwana kama mzazi, jitahidi mwenyewe tokea udogoni. Na bora uonekane mshamba, haidhuru. Ushamba huu wa dini ni mzuri kwa kweli. Bora uwe mshamba katika dini kuliko kuonekana mwerevu Bontown, lakini ukafanya mambo ambayo yamepindukia mipaka. Wazoeshe watoto from grassroots, from grassroots, kabla hawajaenda kulala watilie Qur'ani. Nyumbani fanya halka ya nini? Hivyo hivyo, time ndogo dhiki, wazoeshe wao channel zile wa control. Islam channel should be in their mind all the time. Usikubali kwamba unalipia bill ya Sky au Virgin Media or whatever it is, kwamba unalipia £50, £48, watoto wao wako. It's all about games, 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 games. No, and some of those games teach violence. There's a lot of research that's been done. They're out there, a lot of literature. You can go and refer. A lot of literature. I've done one of the research that talks about the health of social media, the impact of social media on Young people's health and well-being. I've researched about it and I know how harmful social media can be to your health as a young person. Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba oh, ndo maendeleo. Lazima mcontrol, ndio watoto wetu, lazima uwe na program pale nyumbani. Behavior zinaanza pale nyumbani. Halafu vile vile tujue na marafiki, mtoto wangu simwachie tu mtoto wako, unapewa feedback zile za skuli. Sote ndio tumo katika mchakato huu. Isitoshe, Ramadhani kama Ramadhani itamsaidia kijana wa Kiislamu. The real Muslim, the pure youth, Muslim youth will always have clear vision and clear minds to recite the noble Quran and try to understand its meaning. Huu ndio mwezi wa Ramadhani bwana. Huu ndio mwezi wa Ramadhani. Unataka kubadilika kama kijana, unataka Ramadhani kusaidie, have time with Quran. Have time, have relationship with Quran. And don't tell me Quran was revealed in Arabic, so I don't understand it. No. There are so many things that have been I mean, they have been written in different languages, but you make the effort na unavifahamu. Na unavifahamu. Kwa hivyo we need to have a relationship with Quran. Na wazee hapa vile vile ndio wanatakiwa, manake wawe mstari wa mbele katika hili. Mtoto definitely hataweza kuipenda Quran kama Quran hujamwekea katika mazingira yake. Utakuja kulaumu mtu baadaye, you're going to be blaming everybody, oh my son, my daughter, oh she's very naughty. Mimi ni mwalimu kama mnafahamu, nilitoa binti mmoja, siwezi kumtaja jina lake, basi huyo mama yake kwanza anaanza kunipa negativity, Sheikh Ibrahim. She is a mother and I was really really surprised. What kind of mother is she? Ananipigia simu ananiambia, ustadhi, nitakuletea mtu, lakini huyo mtoto mtovu adabu, haipendi Qurani, anaichukia, anailani. It's all about negative. Nikamwambia huyu mtoto anaishi wapi? Mbinguni? Ah, kama anaishi naye bwana huyu. Anaishi kwa nyumba yake alafu anachukia Qurani kama hivyo. Indirectly nilikuwa na mimi nampiga vijembe vile, na mwenyewe pengine nitakuwa unaichukia Qurani vile vile. Don't try to blame this little innocent child. She hates Quran, she hates what and what. And I had a one-to-one conversation with the little child, the daughter, the girl. And subhanallah, it was amazing kind of conversation. I came to realize that this daughter, this girl has no problem whatsoever. She didn't have any problems. Now, what's your problem? He said, no, I don't have any problem. Just because I don't understand this Quran is written in Arabic. And I told my mom, why this Quran is not written in English? Kwa hivyo akasirika, ananilani, ananitukana. Why? That's a basic question someone is asking you. Why? You need to have answer. You need to answer. You need to tell them. This is not revealed in English because I'm so and so and so. But I can help you to understand this Arabic version of Quran. Are you willing to do that? Of course, I'm willing to do that. And subhanAllah, now she enjoys it. She reads it and she enjoys it. And I tell the mom, the crooked girl that you told me, the misguided girl, the corrupted girl that you told me, look at her now. Ah, asante sana maalim, asante sana maalim what? You don't make the effort and you think there will be miracles from the sky, someone, an angel will come and change your girl or your son. No. Charity begins at home. Lazima sadaka inaanza nyumbani, mabadiliko wewe mwenyewe mzazi, usianze kuvunjika moyo, usituambie maneno haya. Mtoto lazima, you need to empower a Muslim daughter and a Muslim boy. Yes, tuna watoto wengine watukutu, including my own. Lakini unaambia, yes, you can do it, my dear brother, my dear son, my dear daughter. You can do it. You can be like Sheikh Sudais. Me? Yes. You can be like Sheikh Minshawi. I always empower my children. You can be like Sheikh Minshawi. You can be better than dad. You can be better than mom. These are the attitude that we need to plant to our children. Lakini ukiwa unampa mtu negative, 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 hawezi kuwa mtu. Na la mwisho niseme kwamba the true and the real Muslim youth, vijana wa kweli hasa wa Kiislamu, are those the youth who use this month of Ramadan to bond the spirit of brotherhood and unity among their fellow Muslims. Siku zote wanajenga uhusiano wa kudumu, the bond, the Islamic bond, the unity. This Ramadan, nakumbuka kila kitu tunafanya pamoja pamoja, si ndio? Kila kitu tunafanya pamoja. Watu ambao walikuwa wabaguzi wabaguzi, Ramadhani watizameni kidogo, wanaacha ubaguzi wao. Assalamu alaikum brother, assalamu alaikum brother, but you don't greet me outside Ramadan. Hata makabila mengine, assalamu alaikum brother, you alright? Hata kama wanakuja kutoka Afrika, najua tena kuna wengine siwezi kuwataja hapa for confidentiality kidogo, wanakuona wanaona kama sisi tumeslimu sijui mwaka jana vile au miaka miwili iliyopita, kutokana na rangi zetu labda na background zetu. Lakini Ramadhani watu wanakusalimia, brother, assalamu alaikum. Hata parking ya gari, brother, come on.
Kwa Muislamu mzuri kweli kweli Ramadhani. Good. That is really good.